We have seen under the such investigation, we have seen there's a lot of the traffic jam or traffic influence between Igawa to Tunduma. And also this is affecting the trade between Tanzania and Zambia.
Tumejionea changamoto kubwa ya foleni ya magari inayotokea kati ya Igawa na Tunduma.
So we are promising we shall complete this project as soon as we can.
Tutatekeleza mradi huu kwa haraka kadiri tuwezavyo ili kufungua biashara kati ya mataifa haya mawili ya Tanzania na Zambia.
We are willing to complete this project immediately, also to promote the trade and business between the Tanzania and Zambia.
Ukarabati wa barabara njia 4 kilomita 218 kutoka Igawa Uyole Songwe Tunduma unatarajia kuanza hivi karibuni na kupunguza foleni ya magari katika mpaka wa Tanzania na Zambia kutokana na usanifu kukamilika na mkataba kusainiwa. Mhandisi wa mradi Bwana Ladislaus Bigambo katika ziara ya wadau wa ujenzi wa barabara hiyo ikihusisha maafisa kutoka Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS, meneja wa miradi ya PPP na EPC plus F Tanzania kujionea changamoto za upitishaji wa magari katika mpaka wa Tanzania na Zambia mjini Tunduma.
Leo hii tuko hapa tunaotembelea mradi wa Igawa Tunduma, na hapa ni Tunduma. Tumeona tuanzie Tunduma kuelekea Igawa. Tumeona kwanza hali ya changamoto ya magari, wingi wa magari hapa mpakani na kwenye barabara wakati tukipita. Tumeona changamoto za kiusalama wakati wa uendeshaji, tumeona traffic jam, mmejionea nyinyi wenyewe. Kwa hiyo hapa hii barabara usanifu wake utazingatia njia nne kwa barabara hii ya kutoka Igawa hadi Tunduma. Hapa tuko Tunduma au Tunduma hadi Igawa. Itahakikisha kwamba magari yote yanayooperate yanayopita hapa hayatakuwa disturbed.
Mradi huu wa ukarabati wa barabara ya Igawa Uyole Songwe Tunduma kilomita 218 na ujenzi wa njia ya mchepuo ya Uyole Songwe bypass ya kilomita 48.9 unatekelezwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Ujenzi ikiwakilishwa na Wakala wa Barabara TANROADS. Mradi huu unagharimiwa kwa 100% na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkandarasi ameshapatikana ambaye ni China Civil Engineering Construction Corporation ya China ambaye alisaini mkataba wake tarehe 16 Juni 2023. Mkandarasi yuko katika hatua za maandalizi. Utekelezaji wa mradi utachukua miezi 66 na muda wa mtazamio wa miezi 36. Gharama ya mradi ni trilioni 1 na trilioni 1.133. Barabara hii ambayo ni kiungo mahususi kwa nchi za SADC na ukanda huu kwa ujumla, inahudumia nchi za Zambia, Malawi, Kongo, Botswana mpaka South Africa ambayo ni kipande cha Great North.
Ni matamanio ya Wanasongwe kuona barabara hiyo inajengwa kwa haraka kama anavyoeleza katibu tawala wa mkoa wa Songwe Bi Happiness Seneda.
Tunatamani sana sana barabara ikamilike kwa haraka. Mkoa wetu utakwenda kufunguka sana. Unajua kwa sasa hivi mtu mwingine akiwaza tu kufanya kazi biashara Tunduma, Tunduma hawezi kufanya biashara Tunduma. Tunduma kumejaa, yani hakufai. Ni kwa sababu ya hali ya miundombinu, lakini miundombinu ikikaa sawa sawa, maana yake tunajua kwamba watu investors kutoka maeneo mbalimbali wanakuja kufanya uwekezaji katika mkoa wetu wa Songwe. Na sasa kwa ujumla wake sasa utakuwa unafikika na hapata kuwa na changamoto hizo ambazo zipo kwa sasa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1,000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.